Natamka rasmi kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea operation miaka 60 ya JKT hapa 835 KJ Mgambo JKT yamefungwa rasmi.
Huyo ni mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando akifunga rasmi mafunzo ya vijana wa kujitolea waliohitimu katika kikosi cha 835 JKT Mgambo. Wamemwomba kufikisha ujumbe huu kwa uongozi wa jeshi kwa kushirikiana na serikali.
Ombi kwa mgeni rasmi twaomba kusaidiwa, sisi twapaza sauti bado hazijasikika. Mwaka umeshakatika, miezi anza kuisha, twakuomba tuombe nasi ajira kupata.
Brigedia Jenerali Abubakar Charo kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ amesema wanafahamu kuhusu uwepo wa kilio cha wahitimu hao kuomba ajira.
Vijana hawa wanapohitimu mafunzo haya, kama hawatopata nafasi ya kuajiriwa, ya kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, basi wanakuwa ni sehemu ya jeshi la akiba. Kwa hiyo tukumbuke kwamba wakati wowote baada ya kuhitimu mafunzo, ikiwa kutatokea hitajio la ulinzi wa nchi yetu na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu akatamka kuwa ni hali ya hatari na kukafanyika mobilization, basi vijana hawa wanaitwa na kutumika.
Na mwisho, mgeni rasmi mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando akawataka viongozi wa halmashauri na ofisi nyingine za serikali kuwatumia vijana hao kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo.
Wakurugenzi wa halmashauri zote, katibu tawala, waheshimiwa madiwani mko hapa, muendelee kuwa na utaratibu wa kuwatumia vijana hao, kwa sababu kuna tija kubwa sana mkiwatumia vijana hao. Hawa wamefundishwa uadilifu, hawana ujanja ujanja wa kuchezea post machine, hawana ujanja ujanja wa kuiba mapato na kuficha. Sasa mkiwatumia vizuri, mtaona halmashauri yenu inavyokuwa vizuri zaidi.
Awali, mkuu wa kambi ya Mgambo JKT Raymond Mwanri amesema vijana hao wamefundishwa mambo mbalimbali hadi kuhitimu kwao.
Katika kipindi hicho chote cha mafunzo yao wameweza kujifunza mambo mengi yanayostahili kujifunza wakiwa katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wamefanya mafunzo hayo kwa nadharia na vitendo.
Kutoka hapa kikosi cha 835 KJ kilichopo Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.